Babu, nimekwambia mimi sina baba tena. Baba keshakufa, kuna damu tele ndani. Na akapigiwa simu hapokei. Hujasikia tu babu? Nikaona unajua sasa yule nilomkabidhi ile simu nipe kwanza. Chaji hamna, lakini nitapiga kwanza simu.
Utepe wa indhari ya polisi bado unaning'inia mlangoni mwa nyumba ambayo mauaji ya kinyama yalitekelezwa na watu wasiojulikana dhidi ya ndugu Isa Mansur Juma mwenye umri wa miaka 40, mwanakijiji mjasiriamali, na mkewe Asha Hamis mwenye umri wa miaka 20 huko Kibele Bondeni, nje kidogo ya mji wa Zanzibar. Inakadiriwa kuwa huenda tukio hili lilitokea usiku, maana pamoja na uwepo wa pori katika eneo hilo, basi walau sauti na purukushani zingesikika na majirani walio karibu mno na marehemu.
Marehemu alikuwa si mtu tabu. Kabisa, tunaulizana hali, na marehemu ambaye ni mkewe na vile vile ni marehemu walikuwa si mtu wa kujichanganya. Kwa sababu hata mimi jirani yake pengine vile vile alikuwa hajui tangu kuolewa, alikuwa yumo ndani tu, atoke arandi nini. Na siku iliyotokea tukio limetokea Alhamisi kwa mke Ijumaa. Na watu wengi kwa asubuhi tulikuwa hatuna habari. Kwa sababu hata mimi nilitoka na pirika zangu, nikakaa pahali, akaja jamaa akasema bwana fulani amefariki na mkewe. Kwa jambo kama vile utaposikia tuna kwa vijana sana, nilimwambia jamaa acha masahara. Nikamwambia bwana acha masahara, mbona hichi kitu hivi? Akamwambia ni kweli. Nikamwambia acha masahara, akamwambia ni kweli. Kwa hiyo mimi niliposikia moja kwa moja nikahisi na mimi marehemu, wakati mimi ni jirani, sikusimama, nikateremka huko moja kwa moja. Na nilipokuja nikakuta watu nje pale. Lakini ikabidi sasa tulikuwa tunasubiri mhusika zaidi afungue mlango ili tuone ile tukio ni kweli. Nikauliza ni nani aliotoa taarifa hizo, kwa kweli hapana, hapana, hapana. Kwa hiyo ikabidi tusubiri ambaye kama vile mtu wake baba yake hivi aje afungue mlango tuhakikishe kama ni kweli. Lakini ukafunguliwa mlango na watu wakaingia, nikaona wanawake wale waanza kuingia ndani, wakapiga makelele, wakalia bwana kachinjwa hivi na hivi. Mimi sikuweza kuingia.
Ni siku ya kumaliza msiba, siku ya tatu baada ya tukio, nilipotembelea familia ya Bwana Mansur Juma, baba wa marehemu, pamoja na watoto watatu walioachwa yatima, lakini katu pengo la mchango wa kipenzi wao katika familia hiyo halitaisha nyoyoni mwao.
Nimelala asubuhi kuamka katika nyendo zangu kuja zangu barabarani, nikakuta wajukuu zangu wadogo, yani wanawe marehemu. Nikasimama nao tukuzungumza, akanieleza babu, baba kashakufa. Waliponiambia yale ndo wajukuu zangu, nikaona hawa watoto wananitania hawa. Babu kashakufa, kwa peni nani kama baba yenu kafa? Nikafukuza pale kidogo, nikatia kishindo. Nikaondoka, nikaendelea na safari yangu, nikaja barabarani juu. Kufika zangu juu, nakaribia, nishafika nyumbani hapa, nishauliza watu hali nyumbani, naweka simu yangu chaji, wakanjia tena yule mjukuu wangu. Babu, nimekwambia mimi sina baba tena. Baba keshakufa, kuna damu tele ndani. Na akapigiwa simu hapokei. Hujasikia tu babu? Nikaona unajua sasa yule nilomkabidhi ile simu nipe kwanza. Chaji hamna, lakini nitapiga kwanza simu. Nikapiga simu ya mara ya kwanza haipokewi. Nikaipiga ya pili haipokewi. Pale ndo nilipopata mshtuko pale. Nikaona unajua sasa huyu mtoto, ingawa tuna mtoto ni mjukuu, na akaniambia mbona kananiambia maneno haya haya kule wakati pale. Nikaondoka nikapanda basikeli yangu nikarudi kule nyumbani. Niliporudi kufika pale nikaweka basikeli yangu kupiga hodi kimya, nikapiga hodi kimya. Mbona hii vipi? Nikaingia ndani kufungua mlango tu, maana pale pahali uwarani. Baada ya kufungua mlango kama huo katika uwara pale, kuingia mguu wa kwanza, wa pili, wa tatu, na mkuta yule marehemu zamani keshafariki. Sasa kilichomsibu na kile matokeo yaliyotokezea siwezi kuyajua. Nililolifanya pale, Mungu akanipa moyo, nikabihi sawa sawa moyo wangu, Mwenyezi Mungu akanisaidia kwa vile hali yaliyo, nikachukua nguo nikamfunika. Kumfunika yule mjukuu wangu pale, akatokea tena, kanifuata kule kule. Kufika tu nikamueleza mama yupo, yuko wapi mama yenu, akipale shoti. Mama yenu yuko wapi? Akaniambia mama kalala ndani. Kalala ndani. Haya, nikiita mamkwe, mamkwe, mamkwe kimya, mamkwe kimya. Ngona kweli ningie humu ndani kwa mkwe wangu, humu kuna matatizo. Kalala huyu mtu au kafanya? Nikaingia sasa, nikaona bora niingie nifungue pazia. Nikaingia ndani, nikaenda mpaka alipo chini ya kitanda. Nikamwangalia. Sasa nimuona na majeraha, kumbe yule. Damu imechomoza katika sehemu ya kichwa, lakini ile nguo imefunikwa yote kichwani fudi fudi. Isokuwa hapa nyingine imeanzia kifuani ije miguuni, kimiguu tu ndio unaiona kidogo. Nikaona hebu ngoje kwanza nimtikise. Kumtikisa hivi kisha ng'ang'ana. Katika yote pale nikashtuka zaidi mwili wangu, nikazidi kuingia majonzi makubwa. Nikatoka pale akili si yangu, hali si yangu.
Lakini najikaza, matukio niliyolikuta na nilivyoona hapa, sina ujanja wala sina njia nyingine yoyote isiyokuwa nitoke hapa niende nitoe taarifa. Nikaondoka pale nikaja zangu barabarani, nikawapa kaka zangu taarifa na wajirani waliopo na ndugu, wakasema upesi wewe kaka kitako upumzike, tuachie sisi twende kwa sheha, twende zetu na polisi. Hizi taarifa wewe kaka kitako. Haya, wakatoka. Muda si muda mkubwa wakatokezea taarifa ile wakapeleka, wakaja na polisi, nikaambiwa tayari njoo. Askari washakuja, nikatoka ngenda kule nikafuatilia ile masuala. Tulipofika kule askari wakaanza kazi zao tena ya vipimo vyao na uangalizi wao na kushughulika kutizama ile masuala mpaka yamemalizia. Wakamchukua maiti wakapakia garini, wakamchukua na yule mwingine wa ndani wakapakia, wakashughulikia, wakaenda gari wakapakia, akaenda shughulikiwa hospitali kama alivyofanya wenyewe wanajua. Hata muda wemerudishwa, wetu karudishwa wa kiume na wa kike akapelekwa kwao, tukafanya maandalizi ya mazishi.
Tukio kama hili au la kulingana na hili sio geni katika mkoa wa Kusini, lakini mauaji ya mkupuo ya familia nzima, yani mke na mume, tena bila ya kupatikana kiashiria chochote, ni jambo ambalo limewaweka roho juu wakazi wa eneo hilo. Suleiman Hassan Suleiman ni kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Unguja, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi. Nimezungumza naye kwa njia ya simu.
Ijumaa ya tarehe 2 mwezi wa 11 baina ya saa 7 usiku na saa 6:30 asubuhi huko Kidele, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, watu wasiojulikana waliwaua Isa Masori Juma miaka 40, Mshirazi wa Kidele, pamoja na mke wake Aisha Hamisi miaka 20, Mshirazi wa Kidele, baada ya kupigwa na kitu butu sehemu ya kichwa. Upelelezi wa shauri hilo ulianza mara moja baada ya kupata hizo taarifa, na tayari watu wawili wanashikiliwa kuhojiwa kuhusiana na tukio hili.
Pamoja na upelelezi ambao unaendelea kamanda, lakini KTV imefika eneo la tukio japo tu kwa kuangalia hali halisi, lakini juu ya tukio hili na matukio na tukio kama lililotokea pale Tunguu inaonyesha muongezeko wa matukio ya mauaji katika mkoa wa Kusini. Hili unalizungumziaje?
Mimi nikwambie tu ni kweli kwamba ni ongezeko, kwa sababu tayari umeshataja tukio la Tunguu na tukio la Kidele. Lakini kila tukio lina mwelekeo wake na mtazamo wake. Kwa hivyo upelelezi huo ndio utatupa sisi namna gani kuna ukubwa wa matukio haya na ni nini sababu ya matukio haya. Kwa hivyo tukio lile la Tunguu tulijua kwamba ni chuki na tamaa za kimapenzi yawezekana kuwa ni sababu ya tukio hili, lakini tofauti na tukio hili inaonekana tamaa ya mali ndio iliyosababisha